Ati we relax babe, I promise your dad hataelewa anything. Mimi nakupromise that huyu mtoto nitamdanganya kuwa wakati ambapo tulikuwa tunatoka majuu, wakati alilala na mimi ndio nilishika hiyo mimba. Hatpin akamwambia ati mam, imagine mimi nishakupenda na sijui nitafanya aje ndio hata watu ama maneiba wasijue tunapendana na wewe. Mam, nakupenda sana na please try to arrange this weekend, dada akitoka kidogo, tuone kama tunaweza pata hoteli tuende tutombane tena mam, I really love you. Ruth akamwambia ati just relax, nitamdanganya, nataka nipeleke mtu hiyo si then wewe pia utatoka ni kama unaenda shughuli zako, then tuende tukate room tupate chance ndio tukulane vizuri.
Hakuna cha ati nakujibu vile nataka.
Ananionyesha vile nataka.
Wewe mwenyewe ulifail. Ulifail kama mzazi.
Sasa kitu ambacho
Hmm?
Hakuna heshima anatupea.
hey, hey.
Hapana, hakuna madhe. Huyu aki mm.
Sasa itabidi aende ndio tuwasiliane, tusikizane.
Nyinyi mniamuamue nikiwa hapa.
Na sasa
Mtoto mnanipea mnipei.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
Ulitoa wapi?
Sasa pawa gani? Bibi yako mwenyewe ndiye alikuja kwangu. Wewe uko na ufala, unaenda aje majuu unaacha aje bibi yako hapo kwa nyumba?
Hmm.
Eh? So unge travel na yeye ama hadi utafute kazi huko hivyo, akae karibu na wewe afadhali. Sasa wewe unaacha hapa bibi yako amekuja kunisumbua. Sasa wewe unakuja kuniuliza nini?
Ni bibi kama ni mama yako?
Sasa ashakuwa bibi yetu. Sasa itabidi sasa mimi nimekuachia hadi sasa sitaki tena ati mambo mingi.
Sasa mambo ni mawili ambayo tutafanya: mtoto auawe ama mtoto auawe ama ahame.
Mambo gani? Ati hiyo mambo unasema, maybe ujifanyie.
Mm.
Mimi mtoto wangu ati auawe.
Hey.
Auawe aje? Wewe mwenyewe na ujinga yako ulienda kutafuta pesa. Pesa ziko Kenya, lazima ungeenda majuu. Eh?
Sasa
Hapana, sasa tutafanya hivi, tutanyamaza, tusikizane na baba.
Kwani Ah ah. Wewe tuambia ati sijui ati mtasikizana, mtasikizana nini saa ngapi?
Wacha tusikizane na baba
Ah ah. Wewe mwenyewe ndio ulileta hii mambo. Ingekuwa wewe mwenyewe ulivumilia.
nilileta, lakini tunafaa kusikizana.
Haiwezi. Sasa mzee ananiambia ati ataua mtoto. Hiyo wewe unataka mtoto akufe, mtoto hana hatia, mtoto auawe mbona?
Hapana, siwezi kubali, siwezi kubali.
Hmm? Alafu huyu pia anakuja kuniaccuse na ni wewe mwenyewe ulikuja na mambo yako. Si ni wewe mwenyewe ulikuwa vibaya. Hmm? Mimi nilifanya kumsaidia. Juu umeacha hapo madhe anakufa na kiu, huko huko majuu na huko majuu na niko sure ulikuwa na bibi mwingine.
Unafaa
Hmm?
kushuka chini ndio
bibi mgani?
Lazima ungekuwa na bibi mwingine juu hiyo masaa yote ulikuwa unakaa huko.
tuongee na baba.
Hizo siku zote ulikuwa unakaa huko. Unataka kuniambia wewe pia ulikuwa tu unaumia hivyo vile alikuwa anaumia?
Sasa nimekulisha tangu utotoni mpaka ukawa mtu mkubwa, umeona sasa.
Sasa usiniambie mambo ya kunilisha. Hiyo ilikuwa kazi yako. Hadi mimi kazi yangu ni kulisha huyu. Unaona huyu?
Hey.
Nataka kumshughulikia mtoto lazima akigrow mimi mambo yote ni mimi najua.
Mm.
Sasa wewe vile ulinilisha hiyo mambo usiniambie ati sijui ati umeendelea ati umenisomesha. Mimi sasa hivi nishakuwa mwanaume. Na mimi niko na rights zangu. Mimi naweza amua kitu nataka.
Mm.
Sasa mimi nikitaka mtoto wangu nachukua mtoto wangu na wachie nyumba yenu. Kama ni nyumba yenu mnaona ni ati mnaniweka hapa, mimi chukue mtoto wangu nitoke. Lakini msiniambie ati mambo ya kuua mtoto. Eh?
Sasa kulingana na kamila yetu mtoto lazima auawe.
Hey. Hiyo mila nayo mimi utalitoa.
Mm.
Juu mimi sasa mimi sitambui hiyo ati mila.
Mm.
Wewe mwenyewe ulitoka mzae. Mtoto huyu madhe angekaa aje? Hmm? Madhe angekaa aje na pia alikuwa anataka pia mwanaume na si ati hizo siku zote. Kwanza sijui ati ni miaka 2 umeenda. Sasa wewe unataka nini sasa mzae? Ungetarajia nini?
Kitu ambaye nataka kwa maisha yangu utoke hapa Kenya na kulingana na mila vile mila inakwanga, lazima mtoto ama apelekwe ijumbani.
Sasa mtoto mimi mwenyewe nichukue mtoto niende na yeye kama ni hivyo, nikuachie bibi yako.
Mm.
Sasa mimi nishapata mtoto na umesema unataka kumuua, nisiwezi kubali uue mtoto.
Mm.
Mimi naenda na mtoto. Kama unataka sisi na mtoto tusipatikane huku, si tutaenda. Lakini usikuje kuniambia tutaua mtoto, ati unaniambia ati unauaje mtoto wangu? Hmm? Unadhani kupata mtoto ni rahisi? Wewe nilikwambia uniongezee sister hadi brother, mchezange na yeye. Umewahi fanya hivyo? Si mimi peke yangu. Eh?
Kama ni wewe peke yako.
Ah ah. Mimi usiniambie ati sijui ni mimi, ati mimi peke yangu. Mimi mtoto wangu unipee mtoto wangu, ubaki na mam, mimi naenda. Ni makosa ni yako. Huwezi acha hivyo madhe hizo siku zote. Niambia ati utarudi ati upate tu madhe amekungoja. Na wewe mwenyewe uko huko. Niko sure ulikuwa na wanawake huko.
Na kama utaenda hivyo, kama umeamua hivyo, na laana ya mzazi inafuatana.
Laana gani?
Eh.
Siku hizi hatutambui laana.
Eh.
Kama ni laana, laana tutadili na hayo.
Eh.
Lakini mimi nilikuwa na mtoto, hizi ni baraka. Unajua nikitoka hapa na mtoto hizi ni laani. Hizo laana zako kwanza zina bounce, zinakurudia. Juu wewe chanzo cha hii mambo. Wewe ndio ulileta hii mambo yote. Pesa iko Kenya mingi. Lazima utoke Kenya. Kila siku uko busy, kila siku uko busy, kila siku uko busy. Hizi miezi zote umeenda umeacha madhe. Sasa ulitarajia nini?
Kwani kati hawa wasichana wote ambayo wako mama yako ndio uliona?
Wewe kwanza ungeshukuru kwanza alizaa na mtu wa ndani. Sasa ingekuwa alizaa na mtu mwingine wa nje, wewe ungesikia aje? Afadhali bado ni damu ya familia yetu, unaona? Bado ni damu ina circulate around. Lakini sasa ingekuwa ni mtu mwingine wa nje umezaa naye, ingekuwa picha gani? Wadadi usiniambie ati nini. Kwanza wewe ndio ulileta hii mambo yote.
Sasa
Unafanya mzee anasema ati mimi sina wasichana. Na mimi nilikuwa nakuletea hapa wasichana. Madini nilikuwa sikuletea wasichana hapa. Nilikuwa na kuna msichana fulani hapa Shikua alikuwa anakuja kunitembelea. Lakini madeni namtoa mbio.
Sikuwa nawataka.
Sasa unaona ni shida yako.
Kwa nini?
Juu walikuwa wanaharibu ndoa.
Mademu alikuwa anakuja hapa. Mademu wengi wamenitembelea. Mademu wangapi wamenitembelea hapa? Ukiwafukuza, anawafukuza anawaambia hawataki. Mpaka marafiki zangu. Marafiki zangu wenyewe wananiuliza, kwani shida na mamako inakuwa gani siku hizi? Tangu babako aende hataki kutuona. Tukionekana hapo unatuambia unasoma. Kwani siku hizi unasoma unataka kuwa engineer? Mimi nawaambia hadi kusoma hadi siku hizi somangi. Niko tu busy hapo kuosha masahani nini, kazi ya nyumbani. Sasa mzae wewe mwenyewe ndio ungeshughulika, ungejipanga kwa kazi. Afadhali upigange kazi kama wiki mbili, wiki moja, alafu hiyo wiki nyingine unakuja nyumbani. Sasa wewe uliamua uache madhe. Unamwacha aje?
Siku moja kwa ubaya, nilimwacha kila kitu.
Kila kitu kama nini?
Kama kuna shida yoyote akuja niambie. Kwa hiyo nilikuwa namlipia ticket, nireni ticket after 2 years. Hebu muulize kama hana ticket.
Sasa mimi sitaki kujua ilikuwa mambo yenu. Lakini
Hauna ticket.
Eh,
mimi msiniambie ati sijui mambo ya nini. Mimi mtoto wangu, mtoto wangu nataka aishi vile mimi nimeishi, apate masomo ya kawaida. Mtoto wangu avae nguo, asome. Kama ni elimu, akuwe na elimu bora.
Atasoma lakini si kwangu.
Sasa
Atasoma lakini si kwangu.
Sasa
Kama mtaishi kwangu, lazima mtoto lazima
Mzae, mimi nakwambia ati akufe.
Lazima kama ni kwangu atakufa.
Kwanza hadi kwako sikutegemei kwako. Hii nyumba yako izitosha. Siwezi kuwa tunaamka hivi tunatarajia ati tuonane hivi. Mimi mtoto wangu namchukua naenda.
Wapi? Wapi?
Sina naenda maisha yangu. Kwani wewe utaishi maisha yangu? Mimi niko na maisha yangu ya kuishi. Na already nishaanza juu ya mtoto sasa niko na mtoto, niko na kitu itafanya nijitume. Itabidi nijitume nitafutie mtoto at least akae maisha mazuri. Lakini sasa mimi huwezi niambia ati sijui ati mtoto wangu mwende muue, ati sijui mtoto wangu hamwezi ua. Maybe unifukuze kwa hii nyumba, niende kabisa na mtoto wangu. Na usiwahi nipigia ati sijui useme ati hii mtoto wangu, sahau kama ulikuwa na mtoto. Usahau. Mimi sitaki mambo mengine. Sasa nyinyi muelewane na madhe.
Wewe
Muelewane na madhe kama
Mimi nasema juu amekubali kuchukua mtoto, achukue mtoto aende alee kivyake.
Kivyake.
Sasa mtoto atakaa aje bila mamake? Wewe unataka mtoto aende alelewe kivyake. Wewe uone ni kama unaharibia mtoto maisha.
Namharibia maisha juu ulisema utaenda kukaa na yeye.
Sasa unaharibia mtoto maisha juu ya huyu mzae. Na wewe mwenyewe uliona kitu mzae alikufanyia.
Naye mzae hataki kunisamehe.
Sasa wewe tungetoka na wewe tumwache yeye hata akae na yule mtu wake alikuwa anakaa na yeye huko majuu. Juu sasa haiwezi kuwa ati mimi nitalea mtoto peke yangu, siwezi. Mtoto anataka mamake.
Unasema aje?
Mtoto anataka mamake.
Unaona niko sawa.
Na mimi mzae hawezi niambia ati sijui nini. Ai, ah ah.
Wewe uache peke yako.
Bado mtakuwa pamoja. Sasa kitabu itakuwa hata ishi hapa Kenya.
Hata hapa Kenya. Atatoka hapa Afrika.
Mimi Kenya unitoi.
Aende Europe
Unaona Kenya?
Sasa kwa nini hutaki kunisamehea?
ama Russia huko. Ai. Ai.
Na
Unaona? Mimi vile nimewaambia ni hivyo. Mimi Kenya sitoki. Mtoto wangu kani mtoto mnipee. Niende na yeye. Anaenda na mamake. Ni mtoto hawezi kaa bila mamake. Eh. Na ama ubaki na bibi yako, mimi niende niwachie nyumba. Na usiwahi nipigia simu ati sijui ati useme ati uko na mtoto. Usahau kama uko na mtoto. Eh, kuanzia leo. Wewe ujue ni hivyo. Mimi usikuje kuniletea kichwa ati sijui nini nini nini. Na wewe mwenyewe ndio ulianza hii mambo yote. Shida zote ni wewe ulizianzisha. Kwani ungekuwa hadi unapanga time ya kuja unaona bibi yako.
Sijui ungemkataza.
Mimi nimkataze aje na yeye mwenyewe amekaa.
Ungemwambia huyu ni mtoto wako, haifai.
Singemwambia juu wewe ulienda kukaa huko sana na afadhali singechukua mtu wa nje.
Hiyo ni mambo yenu.
Kuchukua ndani mpaka dubeni ni pesa ngapi?
Hiyo ni mambo yenu. Nyinyi mngejua vile mngejichunga na hii mambo.
Afadhali ningechukua huyu wa ndani kuliko huyo wa nje.
Hiyo ni mambo yenu. Nyinyi mngejua vile mngefanya. Eh, madam mpunguzianga juu pia unajua yeye ni binadamu. Na hiyo shughuli anaitaka. Eh. Na wewe mwenyewe uyuko. Sasa nani angefanya hiyo kazi? Na mimi ndio nilikuwa karibu. Mzee hufai kunilaumu mimi. Wewe mwenyewe jilaumu. Oh, hadi masaa yote hadi hii time tunakaa hapa tuna west. Ungekuwa umejilaumu.
Hata kama ni tamaa, hata kama ni tamaa.
Hakuna tu cha tamaa.
Mama yako.
Mama yangu mwenyewe ndo alinikujia. Akanielezea. Mimi ni binadamu. Mimi najua vile mamangu anakaa. Eh. Hiyo pia si hiyo si afya. Ukikosa kitu kama hiyo, ni kama afya yako inazorota, ni kama uko sawa. Sasa ni kama hizo miaka zote, imagine miaka 2 ameenda haonani na mwanamume. Haonani na mwanaume hali ya ngono. Na wewe uko huko uko na wanawake huko.
Na sasa
Ingekuwa ni wewe mwanamke ungeweza?
ninge maintain. Na sasa mabrother zako watanichukuaje?
Uwezi.
Siku ambayo napeleka mahari kwenyu, mabrother zako, mama yako, baba yako watanichukuaje?
Watakuchukua tu.
Mimi
Siku ambayo napeleka mahari, hebu niambie watanichukuaje?
Juu sasa nitawaelezea ulienda kukaa ng'ambo miaka 2, sasa ningefanya aje hiyo miaka 2?
Hiyo madharau hata kama itaisha, lakini sidhani.
Hakuna madhara iko hapo. Ni makosa yako. Kubali makosa yako na tuendelee na maisha. Useme ishafanyika ni hivyo.
Sasa nilifanya makosa kwa sababu pia nyinyi mliamua kufanya makosa.
Eh. Hakuna ati mimi nilifanya makosa.
Na sasa sisi tulifanya makosa kubwa.
Ni wewe na bibi yako mlifanya makosa. Wewe unaacha bibi yako hivyo na bibi yako unajua anahitaji. Eh. Bibi yako pia ni mwingine, baada angetafuta mtu wa nje, yeye anaona tu alikuwa tu anaona mimi. Eh? Ajui mimi ni kijana yake, yeye alikuwa anaona mimi kama mwanaume. Eh, juu sasa umemwacha hivyo siku zote haoni mwanaume, anaona mimi ndio mwanaume kwa nyumba hapo. Eh, nidhani angefanya nini?
Lakini hii lazima mnyama ichinjwe kama kondoo.
Hakuna huyu mtoto wangu hamwezi mweka damu, ati damu ya kondoo. Mtoto wangu ati mweke damu ya kondoo yafanye nini? Mnataka kuharibu mtoto wangu kichwa.
Lazima tuoshwe.
Mnataka kufanya kuwe zuzu ati mnamuosha na damu ya kondoo?
Tusiposhwa utaona na macho yako,
Eh. Mimi wacha nione hiyo kitu unasema.
ama utanitafuta.
Mimi nikutafute.
Hey.
Wacha nione hiyo kitu unasema ikiwa na mtoto wangu.
Hey. Hey.
Lakini ati uchinje ati sijui nini.
Na pia wewe lazima upate kichapo.
Eh.
Jipanga. Hey.
Sasa si lazima nakuomba msamaha na hutaki kunisamehea.
Kuna msamaha ambayo siwezi sema na mdomo.
Nyinyi ongeeni tu huko hivyo. Mimi hadi mambo ya mimi mkiongea mjue mtoto mimi naenda naye. Eh, mtoto hakuna ati nawaachia mtoto. Mtoto naenda naye. Nyinyi ongeeni mambo yenu, msameane, msameane. Mimi mtoto wangu nataka. Na akiwa uhai vile yako hivyo. Kani nyumba yenu mimi nawaachia. Eh, mimi niko ready.
Kama uko ready kwenda na mtoto mwende, lakini si hapa Kenya.
Wapi? Tunataka kunipa mimi
Mwende Tanzania, Uganda, huko.
siwezi sikia sana maneno yako.
Hey.
Wewe mwenyewe umefailed kama mwanaume kwa hii nyumba.
Hey.
Umeshindwa kutuweka sisi familia yako. Alafu unaniambia ati mimi unitoe Kenya tena mimi nilikuwa na tabia kama zako. Eh? Mimi nataka nikae vizuri mtoto wangu
Uende uishi huko kabisa.
Na nibaki na huyu mama yako. Hey.
Mtoto wangu hawezi enda nje ya nchi. Mtoto wangu ni Mkenya, ana grow hapa Kenya, anasomea Kenya na nitaishi na yeye. Na utaona, mimi sitaki usaidizi wako, sitaki usaidizi wake. Si umeamua ukae na yeye? Kaa na huyu, mimi na mtoto wangu, si tutajua wenyewe vile tutaishi. Mimi ni mtu mzima saa hii. Mimi hapa kwako naweza toka. Sidhani ati hapa kwako ati sijui ndio tegemeo ati ya kila kitu.
Tukae na huyu mtoto.
Mkae na mtoto, ufanye nini na mtoto hapa?
Tukae na yeye.
Na huyu. Huyu anaweza kuwa mtoto wangu. Then huyu simjui mzae. Huyu anaweza katakata mtoto wangu hadi.
Lazima nitamua.
Mimi mtoto siwezi waachia. Ati mkuachie mtoto.
Nadhani mimi nitamua.
Mtoto nayo Tutamu Jaribu kumguza.
Lazima.
Jaribu kumguza.
Na macho yake.
Kama mzae unijui. Unajua mzae, unajua ulikuwa nje wewe, ulikuwa hujui kitu mimi nimepitia huku.
Ndani. Hata kupika ndani kama kuna kitu ngumu. Sasa tutakutana mkono kwa mkono.
Ati?
Usimpeleke ndani.
Kwa nini?
Simuongee tuelewane.
Mimi?
Na akiniua, akiniua.
Ah, wewe si
Wewe mwenyewe ndio kuna shida. Angalia shida yako iko wapi. Hizi safari mingi umeweka weka, punguza safari. Kana bibi yako, uliamua kuoa, ukiamua kuoa, angalia familia.
Kama ni kupunguza safari.
Achana.
Ungesoma, ungekuwa na degree, ungepata hiyo kazi.
Sasa Mimi?
Kama singesoma, kama singepata kazi Dubai, ungekuwa mkubwa.
Ai, mimi huwezi niambia ati sijui hiyo ilikuwa kazi yako. Pia mimi ni kazi yangu, huyu nataka apate elimu bora, masomo bora, pia akuwe na kazi. Hiyo ni responsibility yangu. Hiyo ilikuwa kazi yako ukiwa mzazi. Mimi huwezi niambia ati sijui ati sijui kazi ati sasa ndio nafanya ati a a. Kama ni kazi wewe jipange. Ukuwe na time ya kazi, time ya familia, time ya bibi yako. Sasa tu ati unatafuta ati time yote unatafuta pesa. Unaenda huko unakaa miaka 2, miaka 3. Hiyo ni maisha gani? Hadi mimi sijaenjoy part yako kama mzazi kwa life yangu. Masaa yote nakukosa uyuko, nakaa na madhe. Nakaa na madhe. Ndani sasa ilifika mpaka tukazoeana. Na mimi singejicontrol. Ndio mimi nishajua hii mambo. Mzae sasa mimi kitu ujue, mimi kitu nakuacha ujue, uniachie unipe mtoto wangu. Mimi mtoto wangu naenda naye. Na mimi sitakubali kufanya hizo mambo unasema ati sijui ya kitamaduni. Na mtoto wangu usimguze. Ingepata tu kidogo hivi hadi tu umemguza tu hivi na makucha. Hakuna cha ati nakujibu vile nataka. Wewe mwenyewe ulifail. Ulifail kama mzazi.
Sasa kitu ambacho Hey.
Hakuna heshima na
Hapana, hakuna madhe. Huyu
sasa itabidi aende ndio tuwasiliane, tusikizane.
Nyinyi mniamuamue nikiwa hapa.
Na sasa Anabaki ama mtoto
Mtoto mnanipea mnipei?
Anapaki.
Anabaki. Lazima ata mimi
Mtoto wangu abaki hapa.
Ataenda na yeye, utamuua.
Hey.
Mtoto wangu abaki hapa na wewe.
Acha
Mtoto wangu abaki hapa na wewe. Mtoto wangu naenda naye.
Acha
Kani wewe unabaki na bibi yako, baki na bibi yako.
Mwezi 8. Utalisha mwezi 8.
Kwani sasa unadhani mtoto huyu naenda kumwekea breastfeeding. Nikienda kazi namweka daycare. Kwani tena itanishinda ni pesa ngapi? Mimi pesa ndashika mzae. Sidhani ati pesa yako ndio ilikuwa unanitumia ile dogo dogo ati ndio nilikuwa nakaa nayo. Mimi pesa nilikuwa natafuta pesa yangu, nimejua kujitafutia, nimejua kujiweka. Mimi ni mwanaume pia. Sidhani ati mimi ni yule mtoto ulikuwa unachapa hapa juzi. Sasa hii nishakuwa mwanaume na nishajua responsibility zangu. Sasa mimi mniachie mtoto wangu na sifanye mambo ya tamaduni.
Wacha aende na yeye.
Mnipe mtoto niende. Nyumba yenu nawaachia.
Unaona
Mtafute mtoto wenyu pia.
Siku hizi Juna na nijibu vile nataka.
Si ati siku hizi.
Eh?
Si ati siku hizi. Ni wewe mambo umeleta. Wewe
Nimemlesha.
Makosa
Wewe umetoka huko unaniletea mdomo ati sijui nini nini. Sasa mimi ningefanya nini? Ningefanya nini?
Si ungevumilia. 2 years.
Singevumilia juu umekaa huko sana.
Wewe ongea na bibi wako. Mimi hizi niambia.
Wewe si ulikuwa na watu huko? Si alikuwa na watu?
Yule unadhani angekaa hivyo?
Nilikuwa na workmate.
Hawezi kaa hivyo.
Wale ni workmate.
Ati workmate.
Huwezi piga story na workmate.
Unapiga story lakini sasa ulikuwa hadi unateremshiwa. Juu wewe ulikaa huko sana. Hizo miaka huwezi kaa hivyo bila mwanamke. Kama mama alijaribu kukungoja.
Unabishana na mimi. Bila huwezi kaa bila mwanaume, bila Wachani kukaa kama mimi. Na nikiwa na dem pia mimi unazaa na nini? Si heri mimi hata ni kama niko na
Hiyo maisha ulikuwa umetuweka ndio maisha mbaya.
Lakini si mama yangu.
Sasa si unafanya chenye anafanya huko.
Lakini hii mama na mtoto wake, lakini wale yule si mama yangu. Hey.
Sasa wewe ndio ulifanya shida.
Hey.
Unaoaje madhe unakuja kumweka hapa akae hizo miaka zote ati wewe umeenda kutafuta na hayuko. Mimi naweza hadi wewe ungekuwa wewe ni mwanamke ungeweza. Umeacha kwa nyumba, bwanako ameenda kutafuta miaka 2 umuoni. Na wewe unahitaji tendo la ndoa, wewe ni mwanamke. Na wewe ni binadamu. Wewe ungefanya aje? Na mtu uko naye kwa nyumba ni huyu.
Kwa maana nilikuwa nakupiga simu na kushiki. Hey.
Sasa nilikuwa sishiki juu.
Nyinyi muongee mambo yenu, lakini mjue mtoto mnanipea. Hapo naye tuelewane. Mtoto wangu naenda na yeye nikitoka kwa hii nyumba. Muongee mambo yenu, muongee mfanye nini. End of the day nataka mtoto. Bas. Ili wawache. Na tutawaonana. Na tukikutana hata kwa njia usinisalimie, hadi usiambie watu ati mimi ni mtoto wako. Imeishia hapa. Saa hii.
Sasa hata mahali ambayo nilikuwa napeleka, nilikuwa nipeleka mara nyingi. Sasa nimepunguza. Nitapeleka half.
Sasa utapunguza juu ya nini?
Atafute bibi mwingine, aoe. Tafuta bibi mwingine uoe. Kama unaona utapunguza mahali na sasa wale washangoja mahali wakwe. Eh? Ushawaambia unaenda huko. Sasa nyinyi muamue mtoto naenda na yeye. Mimi sitaki mambo ingine.
Sasa utakubali nikae na yeye ama utaoa tena?
We, nikae ni nani? We, hiyo mchezo ambao unataka kunichezea tena. Inamaanisha bado unampenda? Ha?
Na sasa
Sasa saa hii unampenda kama mtoto wako ama
Sasa unasema unaua mtoto. Tafadhali nikae na yeye juu usiue mtoto.
Mtoto lazima kwa boma yangu lazima kufa. Ndio maisha, Ndio maisha iendelee.
Wangu. wangu Wangu huwezi ua.
Kijana yangu usiue mtoto. Wewe enda uoe huko.
Na hadi mi madhe kama ni hivyo sasa wewe unakaa hadi wewe ueleweki. Kama ni hivyo ati mimi utakaa na mimi ati tena mimi ati nijikute hivyo. Je, mimi siwezi taka ati unifanyie vile umefanyia mzae. Eh. Wewe ni ukae na bwana wako, mimi nipie mtoto. Mimi sitaki ati mambo yanifatafata. Kaa na bwana wako.
Sasa sitakaa na mzae juu ataua mtoto.
Kaa na bwana wako, mimi unipe mtoto. Mimi kitu nangoja hapa ni mtoto wangu. Huyu mtoto ndio tegemeo langu. Huyu sasa ndio maisha yangu. Eh. Mkininyima huyu mtoto, mimi ni kama mmeniharibia maisha. Mimi sasa nishajua niko na mtoto, nataka nijipange. Eh. Siwezi kaa na madhe ati then watu watanichukulia aje? Ati naishi na madhe ati nilichukua bibi yako, siku hizi ndi bibi yangu. Hiyo itakuwa picha gani?
Itabidi ninunue udongo ingine. Tuhame tuende tuishi wana kijiji, mabrother zako na wazazi wako wamenidharau sasa. But Ruth amezaa na mtoto wake.
Shida ni yako.
Nikiwa wapi?
Shida ni yako, si ulikuwa majuu?
Hey.
Eh. Pesa zimekusaidia sasa.